Mwenyekiti wa klabu ya Simba ameweka wazi kuwa nyota wao Pa Omar Jobe ataendelea kusalia Msimbazi kuelekea msimu ujao kutokana na mkataba wake ni mrefu na mgumu kuvunja. Ameongeza kwa kusema mkataba wa Jobe ni mrefu kidogo, sidhani kama tutaweza kuvunja. Kwanza sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na nilimtembelea. Tumezungumza na tutaendelea na mchakato wa kuimarisha kiwango chake. Hayo ni maneno ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu leo akiwa anahojiwa na kituo cha Clouds FM kwenye kipindi cha Sports Extra. Ni mengi ameongea, pia ni mengi amezungumzia, na wengi walitarajia labda anaweza akawa against labda mwekezaji kwa kile ambacho amekifanya, lakini inaonekana kabisa alikuwa ameshapangwa. Afu yeye mwenyewe pia anaogopa kumkosoa mwekezaji kwa sababu anajua akimkosoa huenda labda mwekezaji anaweza kazila akaondoka. So ndo maana muda mwingi alikuwa anamsifia, anamuongelea mazuri mwekezaji. Lakini ukiingia kwa upande wa wanachama, shabiki kama ana nia nzuri na ile klabu yao, kwa sababu ukiangalia mapinduzi kama amefanya ni kama anayafanya kwa ajili ya faida yake. Ndio kitu ambacho wengi kinakuwa kinawachanganya na kuwavuruga vichwa vyao. Lakini mwenyekiti wa wanachama tena ambao hao hao wanamlalamikia mwekezaji, anakuja anasisitiza kwamba mwekezaji yuko sawa, na walikaa kikao wakaongea wakazungumza wakayamaliza, kila kitu kinaenda sawa, wakati watu wanaona kabisa klabu kama inaelemea upande mmoja, klabu kama inaelemea upande wa mwekezaji tu. Lakini mwenyekiti wa wanachama ambao ndo alitakiwa awe upande wa wanachama, anaenda tena kwenda kujiattach kwa mwekezaji kuanza kumsifia na kutetea kile ambacho wa mashabiki na wanachama wanaona ni matatizo. Kitu kingine ambacho amenishangaza sana Mangungu ni kwamba yeye anakiri kabisa kwamba kuna wachezaji ambao viwango vyao ni vibovu. Amemzungumzia Sawadogo na amekiri kabisa kwamba kama kuna timu ambayo imeshawahi kufanya usajili bila kufeli atajiwe, lakini na akitajiwa atajiuzuru mapema tu kabla hata kesho haijafika. Lakini ukiangalia si kwamba ni sifa kuleta mchezaji ambaye kiwango chake ni kibovu, no, lakini ikitokea ni sawa. Sasa kwa alichokifanya na anachokuwa anakiongea, mimi naona kama anakuwa anakosea sana. Angekuwa tu ananyoka kabisa kwamba ilikuwa bahati mbaya, labda tulifanya uchaguzi, tulifanya usajili ambao hatukuzingatia sana mambo, hatukuwa watashi kwenye usajili. Lakini kitendo cha kusema kila timu inakosea kwenye usajili, so huwezi kuhalalisha kosa kwa kosa. Yaani ni ngumu sana kwa kiongozi mkubwa kuhalalisha kosa kwa kosa, ni kitu ambacho hakihitajiki. So ngoja tuone Simba ambao wanataka waitengeneze itakuwaje hapo baadaye.